Ameiba thamani ya nani? Ya Mungu. Ila yule atamwambia hii ni ndogo sana, hawezi kula. Ila sababu hamwambii. Sasa leo Mungu anachukua thamani yake ibaki kwake. Kwa hiyo kama kuhani utakula fungu la Mungu ukapigwa, usije kunililia. Ukija ulimi huko hapa kifuani, nitajua kumbe ni sababu hiyo wewe ulikula fungu la Mungu. Wewe. Maana hata makuhani wako sio mitume na manabii. Hata hapa ninao. Kwa hiyo basi Mungu anachukua thamani yake anairudisha kwake, ampe yule anayefanyaje, anayefuatana naye. Jamani, hata wazee huko Kariakoo anaweza akampa urithi mtoto wa mwisho wakati wakubwa wapo, kwa kuwa tu yule mtoto wa mwisho alikuwa anafanyaje? Ni hamjawahi kuona hayo? Sasa Mungu naye anataka awape wale wanaofuatana naye. Iko vizuri, haiko vizuri hiyo? Au ametuonea? Sio sawa hiyo? Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwamba hapo ulipo sasa hivi leo ukitoka, yani umekamilika kweli kweli, uko vizuri, kwa sababu kama unafuatana naye, lakini maana hiyo ni siri yako sasa. Hiyo ni siri yako. Hakuna anayeruhusiwa kukuhukumu kwa kukuangalia hivi. Hiyo ni nini? Ni siri yako wewe na Mungu. Kwa hiyo leo ujue unapokea hiyo thamani, lakini ikitoka kwake. Sijaona. Alikuwa katibu mkuu wa wizara fulani. Yupo, anaitwa nani? Hata mimi sijaona kama umepokea. Okay. Hii ilikuwa ni A. Ilikuwa ni A. B. B nimesema ni kufanyaje? Kuna thamani ya kukamilishwa kwa nini? Kwa kanisa. Sasa kanisa tumesema halijaanza jana. Sawa? Wala halijaanzia hapa, bali lilianzia wapi? Nyuma ya hapa. Lakini kuja kuonekana ilikuwa ni kazi. Sasa hapo tunaweza tukaorodhesha Adamu wa kwanza, Ibrahim, Musa, Yoshua, Elia Mtishbi, Elisha, Yesu, Petro, Paulo, Tito, Timotheo, Elia, Adamu wa pili, Mungu wa majeshi. Sasa nani aliambiwa kukamilisha kanisa? Nauliza, nani aliambiwa kukamilisha kanisa?
Miaka 1000.
Hiyo nafsi tunaiona wapi? Ufunuo ngapi? 24 mpaka 6, si ndio? Lakini neno la Mungu linasema kama siku hizo zisingefupishwa hakuna ambaye angeokoka.
Fupishwa. Angeokoka.
Na hizo siku zilifanyaje? Zilifupishwa. Ila thamani sasa ya hiyo nafsi iko kwa wale. Thamani ya hiyo nafsi iko kwa wale aliowaombea toba, Waliotaka kufa akawaombea wakafufuka. Hiyo thamani ilikuwa bado iko kwao, na hakuna ambaye angeiondoa mpaka nafsi ya kwanza ya Mungu ifanye ije. Kuna aliyewakingia. Kuna siku hasira ya Mungu ilikuwa inakuja hapa, anasimama, anafanyaje? Anakinga.
Wale waliokingiwa siku hiyo, hasira ya Mungu isiwaangamize, hiyo thamani wanayo. Kuna waliokuwa wafukuzwe na Mungu, akasema nisamehe mimi, wakafanyaje? Wakarudishwa. Hiyo thamani wanayo. Si mlikuwepo? Sawa? Sijui unanielewa? Kuna aliyowapa mavazi, hiyo thamani wanayo mpaka nafsi ya kwanza ya Mungu Baba ije ndio ingeweza kufanyaje? Kuchukua. Kwa sababu hiyo thamani haikuwa yake, ilikuwa ya nani? Ya Mungu, kwa ajili ya kukamilisha nini? Kanisa. Kwa sababu hakuna anayeweza kukamilisha kanisa kama ni mtu, lazima hiyo nguvu iwe nani? Iwe ya Mungu. Sasa katika, na ukitaka kujua kwamba hiyo nguvu ilikuwa ya Mungu, mpaka sasa wakimpinga Mungu hawafi. Kwa nini? Wana thamani ya Mungu. Kwa thamani ya Mungu. Na hakuna ambaye angegusa mpaka nafsi ya kwanza ya Mungu. Na kwa nafsi ya miaka 1000 ndio yuko anakunywa pombe hapa. Kwa hiyo inaonekana wewe yuko anakunywa pombe ndani. Hadithi ilivyokuwa. Na Mungu inabidi anyamaze kwa sababu majira ya nafsi yake ya kwanza kuja juu ya nchi ilikuwa bado. Naomba muelewe maana ya majira jamani. Msije mkafikiri Mungu ni mwoga, anasubiri nini? Majira. Na msije mkafikiri Mungu hana nguvu, anasubiri nini? Majira. Unaweza ukamtukana Mungu mpaka wote wakashangaa na usifanye chochote, ni kwa sababu majira haijafika. Ila leo majira imefika. Imefikaje? Imefika hivi. Tafuta haya. Maana sio swala la kubuni tu. Sio swala la kubuni. Angalia katika Efeso 3:10 neno linasemaje? Neno linasema hivi: ili kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu ijulikane wapi? Wafalme na mamlaka zilizo wapi? Katika ulimwengu wa roho. Sasa hekima ya kanisa ilikuwa inaonekana, lakini ulimwengu wa roho ulikuwa bado upo. Haya, katika Efeso 2:6, Efeso 2:6 mpaka 8, neno la Mungu linasema hivi: kanisa, wafuasi wa wale wote nilioandika hapa walikuwa wameketishwa na kanisa, yani waliotumwa walikuwa wameketishwa na wafuasi wao wapi? Waliotumwa wote walikuwa wameketishwa na wafuasi wao katika ulimwengu wa roho. Unakosa hapo? Haya, lakini katika Matendo 2:34 mpaka 36 Mungu anawaambia kwamba nafsi yako imekuja na maadui, naomba ukae kwanza katika ulimwengu wa roho. Naomba utofautishe nafsi na nini? Na roho. Nafsi katika ulimwengu wa roho, lakini roho sawa, roho ya waliotumwa katika Ufunuo 4:9, sawa, Ufunuo 4:9 anasema roho zao zilikuwa mbele ya Mungu zikimpa nini? Ibada, heshima na utukufu.
Roho, ila nafsi zikiwa wapi? Nafsi ikimaanisha nini? Akili zao, fahamu zao, mafundisho yao, kumbukumbu zao, mawazo yao, matunda yani hisia zao, hiari zao na matamanio yao yalikuwa wapi? Katika ulimwengu wa roho. Ila roho ikiwa mbele za Mungu ikifanyaje? Sasa mafundisho yao yana kweli ya Mungu na kweli ya nini? Ya Kristo. Kuna maneno walitamka, sio lazima kwamba Mungu aliwaambia watamke, lakini kwa kuwa aliwatuma ilikuwa lazima yaheshimu, yakaandikwa. Sijui nimeeleweka hapo? Hiyo inaitwa kweli ya Kristo. Na Mungu alikuwa hawezi kukataa kwa sababu alifanyaje? Aliwatuma. Hayo ndio yalikuwa wapi? Katika ulimwengu wa roho. Kuna mahali walikosea, ila Mungu akawarehemu kwa sababu aliwatuma, wakanyakuliwa. Sasa pale ambapo tunaona Musa akipiga mwamba mara mbili, ndio walikuwa wanasema Musa, yeye ulipiga mwamba mara mbili, hebu piga hao wafuasi wako kidogo. Hawezi kukataa kwa sababu bado yuko wapi? Na ulimwengu wa roho kuna falme na nini na mamlaka. Nimeandika mimi au kitabu? Elia Mtishbi, wewe ulimkimbia Yezebeli, hebu njoo hapa lete fire kidogo tuguze. Atakataa? Hawezi. Kwa sababu ameambiwa na nini? Na falme na mamlaka. Yesu wewe ulilia siku ile ukasema Mungu ameniacha. Hebu njoo kwanza tumuwashe hivi. Atakataa? Hawezi. Ndio maana hapa Mungu akasema kaeni hapo mpaka mtakapoenda mimi mwenyewe. Alikuja, ila nafsi yake ya kwanza ilikuwa haijajichimbia, sasa imefika. Kwa hiyo hata huyu aliyeambiwa akamilishe yale aliyoyatenda alikuwa hawezi kuyafuta mwenyewe mpaka ije nafsi ya ngapi? Pamoja na kwamba nafsi yake imefanyaje? Imeondolewa, bado walikuwa wanaweza wakaivaa wale aliowafanyia vitu vizuri. Inaeleweka, haieleweki? Kwa sababu Mungu mzuri, lakini sasa ninachosema leo, Mungu ni mtamu, amekuja yeye ile nafsi yake ya kwanza ambayo iko juu ya nafsi zote. Katika Efeso 10 na mambo, unajua Paulo alilazimika kuandika vitu vikubwa kwa Waefeso kwa sababu hawa ndio Wayunani wanaoangalia nini? Hekima. Kwa hiyo alilazimika kuandika vitu vikubwa vikubwa ili wamuappreciate. Efeso 4:6 inasemaje? Mungu mmoja. Kwa sababu na hawa nao kutajia nao walikuwa nani? Mungu Baba wa wote katika yote, juu ya vyote. Kwa hiyo basi hiyo nafsi ya kwanza ndio iko juu ya vyote, ambayo sasa imefuta nini? Ulimwengu wa roho na falme zake na nini na mamlaka zake, ili hekima ya Mungu kupitia nini? Kanisa ijulikane. Lakini kabla ya hapo wewe ulikuwa huna thamani, kwa sababu umeketishwa katika ulimwengu wa roho na yule aliyetumwa kwako, na unabondwa kwa kutumia ufahamu wake na falme na nini na mamlaka. Utakuwa na thamani hapo? Ilikuwa sio rahisi. Ndio maana ilikuwa inaonekana wakati huo hata miaka 1000 hana nguvu, kwa sababu anakamilisha kazi ya wale wote, lakini wako wapi? Lakini ina nini? Falme na mamlaka, magiant. Lakini tumevuka pale. Na kuna ambao mmedanganywa mkadanganyika, lakini mlikuwa mnadanganywa na nini? Na falme na mamlaka.
Shika neno. Kwa hiyo sasa thamani ya kulikamilisha kanisa pia ilirudi kwa Mungu.